Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali kama masuala ya siasa, elimu, utamaduni pamoja na michezo. Jina langu naitwa Evodia Laurent, karibu. Jana Mei 12 ilikuwa ni siku ya mama duniani, na hii ni kwa sababu ya kutambua mchango wa mama katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Na hii leo ni Mei 13. Tuko hapa Mlimani TV kwa ajili ya kuendelea kujua mengi hasa juu ya huyu mama ana wajibu gani, lakini pia ana mchango gani katika familia, katika jamii na katika taifa kwa ujumla. Hapa Mlimani TV nipo na Kauthar Ishaka. Huyu ni mshauri rika katika jamii, anaenda kuzungumzia mada yetu inayosema siku ya mama duniani ambayo imeadhimishwa hapo jana. Kauthar Ishaka, karibu sana kwenye studio za Mlimani TV.
Asante, shukran, nashukuru sana kwa hapa.
Umependeza sana.
Shukran na wewe pia.
Asante sana. Jana wakati napitia kwenye mitandao ya kijamii kuna mmoja aliandika kwamba hongereni kwa siku ya wanawake duniani.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza, watu wakaanza kumshambulia, sasa si siku ya wanawake, hii ni siku ya mama duniani. Sasa nataka kufahamu kuna tofauti gani hapo kati ya mwanamke na mama?
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kupata fursa hii adhimu na aushi ya siku hii ya mama duniani, kupata nafasi hii ya kuwa mgeni hapa studio na kuweza walau basi kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mama. Lakini moja kwa moja nije kwenye swali lako, au hususan na mimi pia nikiwa mama wa watoto 6. Kwa hiyo asante.
Hongera sana.
Ni kwa kujibu tu swali lako ni kwamba ni kweli jana ilikuwa si siku ya wanawake duniani, lakini ilikuwa ni siku ya mama duniani.
Hakika.
Na kwa nini siku ya mama duniani? Ni siku ya mama kwa sababu mama na mwanamke ni watu ambao wote ni wanawake. Tunasema kwamba kila mama ni mwanamke, lakini si kila mwanamke ni mama. Kuwa mama kuna fursa yake, kwamba ukiwa mama kuna sababu za kukufanya wewe ukawa wewe ni mama.
Ndio. Ndio.
Kwanza, ili uwe mama ni lazima upate bahati ya kubeba ujauzito, kwa sababu kubeba ujauzito pia nao ni bahati. Si kila mwanamke anabeba ujauzito, lakini ni kwa kudra zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ubebe huo ujauzito, lakini ubahatike pia kupata mtoto, kwa sababu kupata mtoto pia unaweza kubeba ujauzito lakini usipate pia mtoto, lakini pia upate mtoto. Kwa hiyo mama ni yule mwanamke ambaye amebahatika kubeba mimba lakini pia akazaa mtoto. Kwa hiyo huyu ndo tunamuita mama. Lakini wapo wanawake ambao pia hawajabahatika kubeba hizo ujauzito, lakini vile vile na kupata mtoto. Lakini hatubaki kwa na mama huyo tu ambaye kabeba mimba na kuzaa. Tuna mama mzazi ambaye ndo huyo aliyebeba sasa anakwenda kusukuma kwa uchungu.
Ndio. Ndio.
Lakini tuna mama mlezi, kuna mama ambao wanawalea watoto tangia wamezaliwa wachanga kabisa na wakawakuza. Kwa hiyo pengine mtoto katika malezi na makuzi yake anajua huyu kwamba ni mama, lakini si mama mzazi, ni mama mlezi. Lakini kuna mama mwingine wa kambo, na huyu pia naye vile vile ni mama.
Kwa hiyo kitu ambacho nimeona hapa ni kwamba mama ni yule ambaye amebeba ujauzito na akawa na mtoto, na ambao ni wameolewa lakini hawana watoto,
Anabaki kuwa mwanamke.
si mama.
Akibahatika kubeba ujauzito akazaa, basi anaweza akawa mama. Lakini pia anaweza pengine akaadapt ili mtoto kumlea, akawa mama mlezi.
Mama mlezi. Oh.
Naam.
Wow. Na tunamwangalia huyu mama sasa ana wajibu gani? Tuangalie wajibu wa huyu mama hasa kwenye familia, kwenye jamii na kwenye taifa kwa ujumla.
Asante sana kwa swali zuri kabisa. Japo tukizungumza wajibu wa mama, kusema kweli tunaweza kuzungumza wiki nzima hapa, wajibu wa mama haumaliziki. Kwa sababu mama ana wajibu mkubwa na ana mambo mengi sana. Si katika familia, si katika taifa, lakini si kimataifa vile vile.
Hakika.
Umeona? Kwa hiyo lakini wajibu wake mkubwa hasa kama mama, basi wajibu wake ni ule wa kumlea mtoto, kumkuza, kumpa maadili, kumuongoza katika maadili ya dini na dunia, lakini vile vile Kumwelekeza, kumfahamisha, kumhamasisha katika mambo ambayo anadhani ni ya tija kwa mtoto ama kwa maisha yake mtoto mwenyewe ama hata kwa maisha ya familia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wajibu wa mama ni mkubwa sana kwenye ngazi ya familia, lakini kwenye ngazi ya jamii, kwa sababu mama anapomlea mtoto, japo hamlei peke yake, ni kwa ushirikiano na baba, lakini mtoto yule ndo anaenda kutengeneza jamii.
Mm. Mm. Mm.
Jamii hiyo ndo inakuja kutengeneza taifa.
Hakika.
Kwa hiyo chimbuko lake linakotokea ni huku ambako mama ana wajibu wa kukuza
Mm.
na kulea.
Mm.
Sasa tunapozungumzia malezi, malezi yana pande mbili. Kuna malezi hasi na malezi chanya.
Mm.
Mama anao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mtoto amemlea kwenye malezi chanya ili kuwa na ile jamii yenye tija ama ile jamii yenye afya.
Mm.
Umeona?
Kuna huyu mama sasa, hiyo malezi chanya ni nini sasa, afanye nini hasa tukianzia kwenye familia?
Asante. Malezi chanya tunasema kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna maadili.
Ndio. Mm.
Kuna maadili ya dini, lakini kuna maadili ya maisha ya kawaida.
Mm. Mm.
Kama mama ndo anayekwambia ukivaa nguo umekaa uchi, anasema nenda kavae nguo.
Mm.
Huo ni wajibu wa mama.
Hakika.
Mbona mtoto mmemwacha hana nguo? Kwamba yale si maadili ya kwamba mtoto kuachwa bila nguo. Hapa anapotokea mpaka huko anakokulia.
Mm.
Lakini ikifika wakati labda wa kula chakula, mtoto ukimwona anakula ndio unaambia hapana, usile hivyo. Kwa nini unafakamia?
Mm.
Kula vizuri.
Mm.
Unatakiwa ule kidogo kidogo. Haya, fumba mdomo wako usimwage chakula wakati wa kula. Imefika wakati pengine wa kwenda shule, unahakikisha kwamba kila kitu chake kile cha kwenda shule kinakuwa kwenye maandalizi. Pengine japo akina mama wa siku hizi wamekuwa wanawafanya watoto kama vile wanawafuga, hawawakuzi na kuwapa malezi na kuwalea.
Mm.
Kwa sababu unasikia mwekee sijui container kwenye begi mtoto, mmenyee chungwa mtoto. Mtoto huyo pengine yuko darasa la pili, darasa la tatu, lakini maskini mtoto yule kwa sababu anafugwa, humlei, hata pengine kuvaa suruali yake anavaa.
Mm. Mm.
Si unajua kuna ile kuvaa suruali mguu mmoja zote unatia alafu huku inaning'inia.
Kwa mguu mmoja. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tu mama mwenyewe hakuyajenga yale mazingira ya kumfanya yule mtoto akaweza kujitegemea.
Mm. Mm.
Na tunachotakiwa kukifanya mama ni kumfanya mtoto aweze kujitegemea mwenyewe.
Mm. Mm.
Aweze kujitegemea ukiwepo wewe mzazi, lakini aweze kujitegemea hata kama wewe mzazi upo nyuma ya kichogo chake.
Mm. Haupo. Mm.
Umeona? Kwa huo ni wajibu wa mama kuhakikisha kwamba mtoto wake anaweza kutimiza majukumu yake, anaweza kujitegemea, anaweza kufikia malengo yake ambayo pengine tunasema wana ndoto watoto.
Mm. Mm.
Lakini ile ndoto usifanye umeibeba wewe mama.
Mm.
Ile ndoto aibebe mwenyewe mtoto, wewe mama utimize wajibu wako kwa kuhakikisha tu kile unachokifanya, kile unachomwelekeza, kile unachomfahamisha, kile unachomfundisha, kile unachomwelekeza, basi kinaelekea katika kuzitimiza zile ndoto ambazo yuko nazo.
Mm. Mm. Na tukizungumzia kwenye upande wa jamii, ukiangalia ushiriki wa mikutano kwa mfano ya mitaa, wanawake wengi hawashiriki, unakutana na wazee ama wanaume. Sasa tukizungumzia kwenye swala la jamii, mwanamke au huyu mama, tuzungumzie mama si mwanamke, huyu mama ana wajibu gani kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye jamii na anafanya majukumu yote ambayo yanahusiana na jamii?
Na tukizungumza kuhusiana na jamii ni mwanamke moja kwa moja tu kwamba yeye ama mama moja kwa moja anahusika, kwa sababu mama ndo mtengeneza ile jamii. Kwa hiyo yeye kama kaitengeneza kuanzia kwenye chimbuko huko, anapofikia hata huko kwenye mikutano kwenye nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa, tunakotokea sipo tulipo.
Mm.
Huko zamani ilikuwa wanawake zaidi wako kwenye hiyo private sphere, kwamba kazi za nyumbani, kufagia, kuosha, kupiga deki, kufua, kulea watoto.
Mm.
Lakini sasa hivi hata mwanamke ukimpeleka nani, mama ukimpeleka kwenye public sphere, tumeona rais wetu tuliokuwa naye Mama Samia Suluhu ni mama, lakini pia ni mke wa mtu na anafanya wanda.
Mm. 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 Wow.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo hata ukimpeleka huku kwenye public sphere tunaona ni kwa namna gani tumekuwa tuna ushuhuda mwingi kwamba mawaziri wetu wanawake, wakurugenzi wanawake wanafanya vizuri zaidi pengine kuliko.
Mm. Na ni akina mama, si wanawake, ni akina mama.
Naam, ni kina mama. Ehe, naam.
Mm.
Inawezekana kina mama au wanawake, lakini kina mama nao pia wamo, tunawaona.
Mm. Mm. Hakika.
Ndio kina sie hapa.
Mm. Ndio.
Mi kuna mgeni siku hiyo alifika nyumbani kwangu akaniambia, Natamani nifanye mahojiano na wewe. Nikamwambia mahojiano ya nini?
Mm.
Kasema nakuona wewe ni mama wa watoto 6, nakuona wewe ni mke wa mtu, nakuona wewe mjasiriamali, nakuona wewe ni mwajiriwa, nakuona wewe ni mwanafunzi upo chuo, nakuona. Lakini yote hayo ni mama ambayo akayachukua kwa wakati mmoja na anayatimiza kwa kila kitu kwa wakati wake.
Mm. Mama. Mm. Hakika.
Naam.
Kwenye jamii yetu kuna swala limeibuka na hili ni kwamba unakuta ni mdada, bado ni mwanamke, ni dada, ni dada ewa.
Dada, sio mdada, ni dada.
Ni dada na
Unajua mimi ni mkereketo wa Kiswahili, ni balozi wa Kiswahili.
ni dada na anakwambia kwamba mimi nataka niwe na watoto wangu wawili alafu baadaye niishi maisha yangu, hataki kuolewa. Sasa unadhani hiyo inasababishwa na nini? Kwa nini mabinti wengi hawataki kuwa kina mama? Na akiwa huyo mama anataka awe na watoto wake lakini asiingie kwenye ndoa. Je, unadhani hiyo ni sahihi na tufanye nini ama wafanye nini hao watu ambao wanadhana hiyo?
Asante. Asante. Labda tu kwanza tuseme tu kwamba mabinti hawataki kuwa kina mama, lakini tayari wamekuwa kina mama, kwa sababu kama wewe tayari umezaa watoto wako, upo nao unawalea na kuwakuza, basi wewe hata kama huna mume, wewe bado unabaki na cheo chako cha mama.
Mm.
Kwa hiyo tuambie tu mabinti kwamba ulezi wa pande mbili ni mzuri zaidi kuliko ulezi wa mtu peke yake.
Mm.
Umeona eh?
Waingereza wanaita single mother.
Single mom, wenyewe wanaita single mother.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii zetu tuko na maadili yetu na dini zetu zinatuongoza. Nadhani hata kwenye dini zote hakuna dini ambayo inasema kwamba mwanamke uzae tu mwenyewe peke yako alafu ubaki na watoto wako.
Mm. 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 Mm.
Lakini dini zinasema, zinaruhusu kwamba mwanamke aolewe, aweze kuolewa, awe na ndoa yake, lakini pia vile vile awe na hao watoto wake na awakuze kwa pande zote mbili.
Mm. Mm.
Na mtoto unapomkuza kwenye pande mbili, ina maana mnasaidiana majukumu.
Mm.
Baba akishika hili na mama anashika hili.
Mm.
Ila wewe ukisema kwamba mimi nataka tu watoto wangu niwakuze mwenyewe, watakuwa hawa, sijui watafanyaje, bado kuna vitu ambavyo watoto hawa watavikosa.
Utavikosa.
Na hivyo vitu vikiwakosa vina athari kubwa kwenye yani psychological, wanakuwa na athari hiyo kubwa kwamba pengine wapelekee na wao waamini kwamba kwenye swala la mwanamume hakuna umuhimu wowote, kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe pia alimleta mwanamume kwa sababu yake.
Mm. Na unadhani hii inasababishwa na nini?
Unajua kwa sababu zipo nyingi, sababu zipo nyingi. Kuna wanawake wengi wameumizwa na wanaume, kwa hiyo wanafika pahali wanaona mwanamume wa kazi gani, mwanamume wa kitu gani. Na ndio wengi hao unawakuta wanasema, achana bwana na habari za wanaume, mwanamume kitu gani?
Waliona mama yake akifanyiwa baadhi ya vitu.
Wengine walikuwa kwenye malezi yao na makuzi yao majumbani kwao kupitia mama zao na baba zao, waliona namna vile ambavyo mama walinyanyasika.
Mm.
Kwa hiyo mtu anafika pahali anasema mie sitaki. Lakini pia kuna hilo swala jingine ambalo kidogo ni tata ama ni tete la kwamba mtu mwingine anaona ni zini tu, kitu ambacho hata dini imekataza.
Mm.
Kwa hiyo mie ningetamani kwamba watu waachane na hizo habari hizo, lakini waamini kwamba mtoto anayelelewa na, japo wenyewe anasema mtoto anayelelewa na single mama ndo anatoboa, huyu ndo anatoboa, huyu ndo anafika mbali kweli kweli. Lakini tunaamini pia wapo watoto waliolelewa na baba na mama na wamepata mafanikio makubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani tu tusikariri, lakini pia mambo ya teknolojia nayo pia watu wakiangalia kwenye mitandao wanawaona huyu hapa single mother umemuona na kafanikiwa, watoto wake wamefanya makubwa.
Mm. Mm.
Lakini bado si inabidi turudi kwenye maadili yetu ya kuwa na watoto ambao tutawalea kwa baba na mama.
Mm. Mm. Umezungumzia kwamba kuna baadhi ya wanawake wanawafuga watoto, na mimi sasa hivi nataka niangazie kuhusiana na mitandao ya kijamii. Kuna wanawake, kuna kina mama anakuwa na watoto anawaingiza kwenye mitandao ya kijamii, au huyo mama sasa hawi na maadili kwenye mitandao ya kijamii, na hawa watoto wanavyokuwa wanaangalia na wanaangalia mama yao alikuwa anafanya moja mbili tatu. Je, unadhani ni sahihi huyu mama kumhusisha kwenye mitandao ya kijamii mtoto wake?
Kusema kweli, sasa hivi na hiyo nadhani ndo dhana kubwa ambayo kina mama tunatakiwa sasa hivi tuizungumze ama tuiangalie, kwa sababu tukizungumzia mitandao ya kijamii tunazungumzia teknolojia, na tukizungumzia teknolojia hatutoweza kuacha kuzungumzia kuhusiana na akili unde ama akili bandia, artificial intelligence.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hii akili bandia ambayo kina mama pengine Wanawaachia moja kwa moja watoto wao, wakawa wameegemea upande mmoja wa kuitumia hiyo akili bandia bila kuchanganya na akili zao halisi.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hivi sasa kina mama, changamoto kubwa ambayo imetukabili na inabidi tuifanyie kazi ni ile ya kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanaochipukia, wanaokua, lakini hata hao vijana ambao wako vyuo vikuu, kwamba wanatumia hiyo mitandao, wanatumia hiyo teknolojia kwenye uchanya wake na kuachana na uhasi. Na katika huo uchanya kuutumia, ni lazima watumie akili zao halisi pamoja na hizo akili bandia, kwa sababu huwezi kuepuka sasa hivi artificial intelligence, yani haiepukiki.
Mm.
Ni teknolojia ambayo lazima mtoto pengine akiwa nursery, akiwa primary, akiwa chuo kikuu lazima atumie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kina mama ni lazima tufike pahali tuwaelekeze watoto, tuwafahamishe, tuwaambie, tuwaelekeze. Yani tuchukue muda wetu, kwa sababu kama tunavyojua hili swala la teknolojia ni swala geni, bado limekuja kwenye hii karne ishi, umeona eh?
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima kama wazazi, kama mama, mama sisi ni wajenzi, na kama tunajenga basi tuhakikishe tunaelekeza nguvu huko kwenye teknolojia, kwenye swala hili la akili bandia na akili halisi.
Mm.
Ukiegemea kutumia akili yako halisi tu, dunia inakupita, kwa sababu lazima uingie huko.
Hakika.
Na ukisema utumie akili bandia peke yake, uache akili halisi, kwa kweli ndio umeteketea kabisa, umeungua.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuhamasishe hivi vitu viwe vinategemeana.
Mm.
Lazima vijana, lazima watoto. Hatuwezi kuwatoa moja kwa moja tukasema wasitumie huko kwa sababu huko kubaya. Hapana, kuna mazuri yake huko, tena mazuri hasa, lakini pia na mabaya yake yana athari kubwa sana.
Mm. Mm. Hakika.
Kwa hiyo kina mama hawa ambao wanawapeleka watoto wanawahamasisha watoto wao kutumia hivyo vitu si vibaya, lakini wawaambie ipi pumba na upi mchele.
Mhm. Tukifikia ukingoni kabisa, ningependa uzungumze na binti ambaye anataka kuwa mama ama anatamani kuwa mama, lakini pia ongea na mama ambaye anatamani kujenga familia bora, jamii bora na taifa bora.
Asante, nashukuru. Niwaambie tu jamani, kuwa mama ni kazi. Kuna wale ambao walitangaziwa ile kazi wakaambiwa jamani kuna kazi, lakini kazi hii inakuwa una pengine wewe unatakiwa usimame mwezi mzima usilale, pengine hii kazi unatakiwa wewe kwa mwezi mzima uwe unafanya asubuhi na jioni, unafanya mchana, lakini pengine hii kazi haina mshahara. Kazi gani sasa hii? Hii si kazi nyingine, lakini ni kazi ya kuwa mama, kwa sababu hii kazi ya kubeba, kukuza mpaka miezi 9, mpaka ukafika pahali ukaenda leba ukasukuma kwa uchungu, alafu ukaja kulea na kukuza, na mpaka kuna siku moja akaitwa na ndo mpaka kwenye dini tumeambiwa mtu ambaye atalea watoto wawili wanawake mpaka wakawa wamefanikiwa kwenye dini, tumeambiwa Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba atampa kitu kizuri kesho akhera. Kwa hiyo tujitahidini wanawake, kina mama, kuweni mama, lakini kuweni mama bora na mama wale ambao watawalea watoto kwa tija. Si kulea tu, si kuwa mama tu, unakuwa mama alafu tena watoto wanakukohoe haitambulikani. Kwa ule ule uwezo wako ulionao, hakikisha wewe mtoto wako umemwelekeza na umemfinyanga kule ambako kwenye jamii siku moja atasimama, ataonekana mtoto na si mshenzi. Lakini kwenye taifa siku moja ataonekana kwamba huyu na yeye pia ana mchango kwenye taifa lake. Si lazima aonekane kwenye ma TV na wapi na wapi, lakini hata pale pale kwenye level ya nyumbani tunajua kama huyu ana mchango kwenye taifa, lakini pengine hata kimataifa. Kwa hiyo mnaweza kuwa mama, lakini wale mama ambao wanatamani na wao watoto waje kuwa watoto kwa maana ya watoto, tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwenye malezi ni lazima tumshirikishe na Mwenyezi Mungu. Bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu malezi peke yetu hatuwezi. Imagine mimi watoto 6 peke yangu naweza kweli? Lakini ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na ukamuomba kwamba Mwenyezi Mungu akuelekezee watoto wako basi kule ambako Mwenyezi Mungu amewaruzuku yale mema, na awatoe kule ambako kuna mabaya. Na tuwaombee watoto wote, watoto wote ni wetu, tunawapenda, na kina mama wote tufurahie hii siku, to stay positive, to stay productive, lakini vile vile to stay blessed. Allah atusimamie.
Wow, maneno mazuri sana. Asante sana na karibu tena kwenye studio za Mlimani TV.
Asante, shukran, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, huyo alikuwa ni Kauthar Isihaka. Huyu ni mshauri rika katika jamii ambaye amezungumzia mambo mengi, lakini mimi ambalo nimeenda nalo kwamba kuwa mama Na kuwa mama, si kuwa mama tu bali kuwa mama bora. Hayo ni maneno yake Kauthari Isihaka kutoka hapa. Tulikuwa hapa Mlimani TV na mada yetu ilikuwa inazungumzia siku ya mama duniani. Na jina langu naitwa Evodia Laurent. Asante na kwaheri.